Hata katika hiyo ndoa yako, huwezi ombea ndoa siku moja ikatengenezeka. Unaiombea na unaiombea na unaiombea. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuendelea kunalipa. Kufanyaje? Marko 10, Marko 10 mstari huo huo wa 43 kama sijakosea. Sometimes ni laziness inatusumbua. Sometimes mtu akisimama akukemee, akwambie na imetosha, unatupigia kelele. Ni mstari wa 48. Wakikukemea unaanza kusema hiyo kanisa wanipendi, hao watu wananionea. Wakikutolea makosa, let me tell you, anayekukosoa anakupenda, asiyekukosoa ni mnafiki mbele zako. Sasa ukikosolewa unasimama unatoroka, kama ni kanisani unasema hilo kanisa wamezoea kuninyoshea vidole, lakini ninakuja kukwambia PERSISTENCY PAYS usiku wa leo, kwa sababu kuna mtu hapa tunataka tumwangalie. Alikemewa na watu wengi, akaambiwa na anyamaze, lakini alishindwa kunyamaza kwa sababu alikuwa shida ambayo inamfanya asinyamaze, aendelee kusema mpaka yaeleweke. Praise be to God. Bwana Yesu apewe sifa. Uliza ndugu jirani huyo, wewe umesema mara ngapi? Mwambie umeomba mara ngapi wewe? Haleluya. Tusome mstari wa 43. Marko 10 48, sorry, 48.
Na wengi wakamkemea ila anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
Amen. Just like that. Ukiona time endelea kusoma tu. Huyu ni mtu anaitwa Bartimayo. Huyu ni mtu anaitwa Bartimayo. Wengi tunajua Bartimayo alikuwa kipofu. Wengi tunamjua Bartimayo alikuwa mtu ambaye ana upofu zaidi, na haja ya Bartimayo ilikuwa kuona peke yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Bartimayo kama angelinyamaza angeliona. Unasikia maandiko yenyewe inasema na wengi walimkemea, wakamwambia nyamaza, unatupigia kelele. Sio mtu mmoja aliyemkemea, ni wengi. Wewe leo unakemewa na mtu mmoja unanyamaza. Wewe leo unakosolewa na mtu mmoja unanyamaza. Leo mtu mmoja kwa familia yako anainuka anasema unajifanya umeokoka, unawacha wokovu unarudi kujiunga na miungu. Bartimayo alijua shida yangu inatatuliwa katika kupaza sauti hii, na nitapaza sauti mpaka Yesu anisikie. Na wakati unasoma Yesu anasema muiteni huyo, muiteni aniambie anatakaje. Kuna wakati unahitaji kuomba, kuendelea na kuomba na kuzidi kuomba kwa hitaji hilo moja mpaka mbingu ziseme na tumesikia shida zako. Kuna wakati unahitaji kuendelea zaidi kwa jambo hilo moja. Usiseme imekuwa ni uniform, basi kama ni uniform endelea nayo. Unasema ni uniform kwa maombi na umesahau umevaa uniform kuanzia nursery mpaka class 8, uniform moja. Umeingia secondary umevaa uniform form 1 mpaka form 4, uniform moja. Leo kwa maombi sikukuu unasema umeomba uniform sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ni lazima ukubali kuendelea ukitaka matokeo kwa hilo unaloliomba. Zidi sana kuendelea. Nasema uzidi sana kuzama, uzidi sana kuingia ndani ya maombi. Ingia ndani ya kilindi cha maombi hiyo, maana inawezekana kuna wakati umeomba ndio, lakini haijaingia. Sasa ni wakati wa kwenda zaidi ndani na ndani.
Huwezi ukamguza Mungu kwa maneno ya mdomo tu bila kutoka ndani ya moyo.
Yesu alipomwangalia Bartimayo alijua huyu mwanaume ni kweli ananihitaji. Akawaambia, mwambieni akuje. Ukiendelea utapata inasema walimwambia inuka.
Ikiwa na maana huyu mwanaume alikuwa ameitana mpaka amelala chini, baada analia tu, Yesu mwana wa Daudi niokoe, Yesu mwana wa Daudi nisaidie, Yesu mwana wa Daudi sitoki hapa, Yesu mwana wa Daudi unijibu, maana ni leo tu ninataka unijibu. Nimesikia umetoka kule umeingia mji wa Yeriko, hautaondoka Yeriko hii kama hujanijibu, utaondoka Yeriko hii kama macho yangu yajaona. Na mimi ninakutangazia ya kwamba mwambie Bwana usiku wa leo, hautaondoka kwa mkesha huu kama majibu yako yatatokea. Hautaondoka katika mkesha huu kama mtoto wako bado anasumbua. Hautaondoka kwa mkesha huu kama bado hujapata kazi. Hautaondoka kwa mkesha huu kama bado hujapata amani. Ambia Bwana sitaondoka kama bado huduma yangu haijasimama. Mwambie Bwana sitaondoka kama neema itaongezeka. Mwambie Bwana sitaondoka kama kibali sijapata. Mtu aseme amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Tulie kila kesho kawaida tu. Hii ya leo inakuguza vizuri. Mwambie Bwana tu, ninaomba leo.
Leo ni kweli miaka 5 nimeenda kwa mikesha, lakini hii ya leo iwe ya tofauti. Hii ya leo iwe ya kipekee. Ukutane na mahitaji yangu, upate kunijaza tena kiroho. Unajua sometimes tunaomba material things, tunasahau kuombea na vya rohoni. Mwambie Bwana leo ninataka unijaze kiroho, nataka leo nipanue kiroho, nataka leo niinue kiroho. Kama unanielewa sema amen.
Kuongezee mstari mmoja na nikuache pale. Joshua 1:8. Nikuache hapo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua tunachukulia maandiko kitu ya kawaida, tunasomanga tu Sunday to Sunday. Hata wengine Jumapili ndio wanakumbuka kupanguza vumbi. Wengine wanachapa watoto makofi kwa nyumba Jumapili asubuhi.
Biblia yangu mliweka wapi? Taka kwenda kanisani. Maandiko inaniambia Bwana Mungu mwenyewe akamwambia Yoshua, yatafakari maneno haya usiku na mchana, maneno haya yasiondoke katika kinywa chako. Ina maana alikuwa anamwambia kwa Kizungu, you must persist in my word so that you can prosper. Akiendelea anamwambia popote utakanyaga miguu zako patakuwa ni pako.
Joshua 1:8.
Nami nasema hivi, kitabu hiki cha Torati
Yes.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
kiondoke kinywani, bali yatafakari maneno
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
mchana na usiku, upate kuangalia kutenda
upate kuangalia kutenda
sawasawa na maneno yote.
sawasawa na maneno yote. Mtu aseme amen. Ya kwamba upate kutafakari maneno ya kitabu cha Bwana. Anasema wewe ni mbarikiwa, hata kama wamekuroga ushago, hata kama wamekusimika wapi, wewe tembea ukisema I am blessed tonight, I am blessed this morning, ya kwamba mimi ni mbarikiwa, hapa mjini nimebarikiwa, mashambani nimebarikiwa. Unajitengenezea. Maandiko inasema mimi nimebarikiwa, anayenilaani analaana, anayenilaani laana zake, laana zake hazina uwezo juu yangu, maana maandiko yananiambia nimebarikiwa. Haya ndiyo maneno ambayo Bwana anamwambia Yoshua ya tafakari, anamwambia yasiondoke kinywani mwako, mchana wala usiku. Lakini leo tuko na Wakristo ambao mchana wanajua kusema ya Mungu, usiku juu giza imeingia ni washerati. Sikiliza, tafakari maneno ya Bwana usiku na mchana, na utabarikiwa popote utaenda, utainuliwa popote utaenda, utafanyika mtarajiwa, ya kwamba utatajirika popote utaenda, ya kwamba popote utaenda Bwana atakupa kibali.
Amen. Ambia jirani persistent peace. Persistency pays. Hebu mwambie kwa Kiswahili. Ukisema kwa Kiswahili unasema mwambie vile unajua, mwambie vile unajua.
Hata ukitaka kumwambia kwa mali yako na peana, sawa, mwambie tu. Bora tu mwambie.
Mwambie kwa Kiturukana yenu hiyo.
Ungekuwa umemwambia.
Wewe una lugha ya kwenu? Mtumishi piga simu. Wanasemaje kwa lugha?
Nyinyi hamjui kwa lugha yenu hiyo maneno. Sasa ule mchawi wa kwenu mwanajua lugha hiyo ya kwenu peke yake, utamwambia aje ndiye akuelewe? Haleluya. Haleluya. Ya kwamba yatafakari maneno haya usiku na mchana. Sikiliza nikwambie, ukisoma vizuri, unajua tumesoma tukienda haraka. Ukisoma hiyo 8 vizuri kwa utaratibu, unasikia Bwana akimwambia Yoshua, yatafakari kwa kinywa chako. Sikiliza, yatafakari kwa kinywa chako. Ina maana usitafakari tu kwa mawazo, lakini inawezekana ujiongeleshe kama wale watu waliozeeka wachawi ambao wanaongeleshanga vitu ambavyo wao vioni, wanaviongelesha wakivipia mishona. Na wewe sasa ni wakati wako unakaa unasema, na neno la Bwana linaniambia nimebarikiwa, na hapa Nairobi nimekaa miaka 6 sijapata chochote. Baba, nataka utimize neno lako ya kwamba unatafakari neno la Bwana usiku na mchana. Tena unakumbuka, unamwambia Bwana, umesema ya kwamba utanibariki mjini na utanibariki tena na mashambani. Na wakati huu Bwana, hata mashambani sina chochote na mjini sina chochote, hata kodi ya nyumba nimeshindwa kulipa. Baba, siugeuze hali hii. Tafakari maneno ya Bwana. Tafakari maneno ya kitabu hicho. Ni Yoshua anaambiwa maneno ya kitabu hiki yasiondoke wapi?
Kuna Elia leo ndani ya nyumba hii? Sawa basi, Elia yuko, kuna Bartimayo? Sawa basi, Bartimayo ni watano nimeona. Na kuna Yoshua. Uko tayari kufanya haya mambo? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unatafakari nini?
Oh, unaangalia renti imekushinda kulipa, unaanza kuwa na wasiwasi. No, sikiliza, ambia Bwana na neno lako litimie. Umesema utaruhusu mwenye haki apate tabu. Na Bwana anafungua milango, hautafukuzwa Bwana, utalipa nyumba. Lakini wakati unaanza kutafakari shida zako, basi Bwana anakuachilia, anasema huyu anitambui. Lakini kama utamtambua Bwana na kama utaendelea kukaa ndani ya neno la Bwana, hapo ndipo kuna ushindi, hapo ndipo kuna uzima, hapo ndipo kuna kibali. Yoshua anaambiwa wazi ya kwamba ukiyatafakari maneno hapa, wakati utatembea popote na kila mji utaingia, bora tu umekanyaga nyayo zako, mji huo utakuwa ni wako. Nami ninakwambia leo, endapo utaanza leo kuendelea kwa neno la Bwana, chochote utakachokihitaji kitakuwa ni cha kwako. Narudia tena, kama utaendelea kukaa ndani ya neno la Bwana na kutafakari, chochote utakachokihitaji kitakuwa ni chako. Yawezekana unielewe vizuri, ni support maneno haya na andiko ndio unielewe. Yohana 14:14 ya kwamba lolote muombalo, yani yoyote mtakayoomba kwa jina langu. Hajasema uniombe uzima uache gari, hajasema uombe chakula uache nini, amesema yoyote mtakayoomba nitawafanyia. Amen.
Wale wamelala, sema amen. Wako wengi ni wamelala mapema. Bwana Yesu apewe sifa.
Unanishangaza kama umeokoka, lakini mtu hawezi ona impact ndani mwako. Unanishangaza sana.
Kuna wakati unaokoka ufike level ambayo wenzako watakwambia unajifanya umeokoka, unawaambia kweli sijifanyi, nimeokoka, maana ninamjua aliye kufa na aliyelipa gharama kwa ajili yangu. Kwa hivyo sitafanya mchezo. Hakutoa pesa, alitoa uhai wake ili mimi nikombolewe. Kwa hivyo wokovu utafanyia mchezo, utasimama nao mbele mbele, hata wakutukane, wakudharau, wakudunishe, wewe utasimama mbele mbele ya kwamba mbele ni kwema.
Haleluya. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Ni nini hiyo? Ni maandiko ya Bwana. Maandiko ya Bwana yasiondoke kinywani mwako. Uzidi kuyatafakari usiku na mchana.
Haijalishi uko katika hali gani, haijalishi. Wacha nikwambie kitu moja, hawa ambao na wadharau ni waganga, ni wachawi, sijui ni madevil worship na Illuminati, wanajua kutafakari mambo ya kwao, wanajua kumeditate mambo ya kwao, wanajua kufanya ile kitu mnaitwanga chanting, wanajua kuchant maneno ya kwao. Na wewe Mkristo ukichanti si dhambi, si makosa. Endelea kutembea ukichanti maneno ya Bwana, maana amekuamuru, amesema neno hili lisiondoke kinywani mwako, uyatafakari usiku na mchana, ya kwamba uzidi kutembea katika hali hiyo, uzidi kuendelea katika hali hiyo, uzidi kutembea na kuimarika ndani, na utaona ushindi wa Bwana, utaona baraka za Bwana, utaona neema ya Bwana, utaona mkono wa Bwana. Hautapungukiwa wewe, ninakwambia hautapungukiwa, hautapungukiwa.
Yafike kwako. Ifanane nawe, ifanane na maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utalala. Sikia hapo. Kiu yangu, haja yangu, ifanane nawe, ifanane.
Hata katika wimbo huu nakupa tu taarifa wazi ya kwamba ukiwa na kiu, ukiwa na kiu, nasema ukiwa na kiu, narudia nasema ukiwa na kiu, ukiwa na kiu ya neno la Bwana, ukiwa na kiu ya neno la Bwana, hautatulia mpaka usome, hautatulia mpaka uhubiriwe, hautatulia mpaka ukae ndani ya neno. Na nasema ombi lako, sema haleluya, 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 haleluya. Hey. Kumbe kufanana na Bwana ni uwe na kiu. Ukiwa na kiu cha neno ndio utafanana na Bwana. Ukiwa na kiu cha neno, nasema kiu cha neno la Bwana, sio kiu cha maji, kiu cha neno la Bwana ndio utafanana na Bwana. Nasema utafanana na Bwana. Wakati mwingine tunaimba na wenyewe ni wazinzi. Kuanzia leo badilika tu, mtoto wa Mungu, badilika tu. Wakati unaimba tunasikia uwepo wa Bwana, tunasikia ya kwamba umefanana na Bwana, tunasikia kwamba kweli uko na Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Bwana anamwambia Yoshua, tafakari, ikiwa na maana anamwambia uwe na kiu, uwe na kiu cha neno langu. Kwa lugha nyingine, uwe na njaa ya neno langu, uwe na njaa ya neno langu.
Sijasikia alikula ndiye akashiba. Nasema aliye na njaa lazima kula ashibe. Ukiwa na njaa ya neno la Bwana utashibishwa na Bwana. Nasema utashibishwa na Bwana, utashibishwa na Bwana, utashibishwa na Bwana, utashibishwa na Bwana, utashibishwa na Bwana. Ni kiu ya neno la Bwana itakayokusaidia uende mbele. Nasema hiyo ng'ambo nataka uende ni kiu ya neno la Bwana. Endapo utazidi kuendelea na kuendelea pasipo kuchoka, utafika ng'ambo, utafika salama, watoto wako watafika salama, vizazi vyako vitafika salama, generation yako itafika salama. Hata kama watakuwa ni Gen Z, watakuwa ni Gen Z wanaomtambua Bwana, nasema watafika salama katika mawimbi yote, watavuka salama katika njia zote mbaya, watapita salama. Hata haya mateso utapita salama, kwa sababu ya kiu cha neno la Bwana.
Yeah. Nifanye
Turudie tena, nifanye
wakinitazama
wakuone wewe,
wakinitazama
wakinitazama
wakuone
wewe,
Ninaambiwa nikwambie hivi mama, mtoto wa Mungu, ninaambiwa nikwambie hivi.
Ruhusu Bwana akufinyange kuanzia sasa, ili ukapate nguvu za kuendelea zaidi. Maana wengi tunaishia njiani. Ni kweli tunaanza jambo lakini linaishia njiani. Mruhusu Bwana usiku wa leo akufinyange ukapate nguvu za kuendelea. Yaani nikisema kwa Kiingereza ni vile tuna theme ambayo inasema a persistence pays, ya kwamba nguvu kuendelea kunalipa, na uwezi ukaendelea dakika moja ukalipwa. Yule mshindi ndiye anayelipwa, yule mshindi ndiye anayelipwa, ambaye amekonga ndiye analipwa, ambaye ameshinda wote ndiye analipwa. Ninasema umuombe tu Bwana usiku wa leo kwa moyo mkunjufu, umwambie Bwana, nifinyange, unitengenezee kitu kipya ndani mwangu, ambapo nikitaka kuendelea sitachoka. Utanilisha, utaninywesha, utanitia nguvu, utanipaka mafuta, utanitia ujasiri wa kuendelea. Nitapokuwa wameinuka kunipiga, lakini Bwana ninajua unaweza. Nitapokuwa wameinuka kunifinya, ninajua utaniinua. Nitapokuwa wameniwekea mitego, ninajua Bwana utanivusha. Nitapokuwa Bwana wameninyanyasa, ninajua wewe ndio mtenda haki. Mwambie Bwana, anza tu kumwambia Bwana mahali ulipo, mwambie tu Bwana, mwambie Bwana nitengeneze, mwambie Bwana nitengeneze, omba tu, mwambie Bwana nitengeneze, mwambie Bwana nitengeneze tu, nifinyange nipate nguvu ya kuendelea, nifinyange nipate nguvu ya kuendelea. Tulianza wengi, lakini wengine waliishia njiani. Inabaki wewe bado uko na nguvu kidogo tu. Hizo nguvu kidogo, mwambie Bwana, ninataka niendelee, ninataka niendelee, ninataka niendelee. Mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Mwambie Bwana, nataka kupata nguvu za kuendelea.
Nataka nipate nguvu za kuendelea, maana nilianza na wengi wakaishia njiani. Hata leo wameniwekea na mitego mikubwa, wengine wamenichimbia na mashimo mapana, siwezi nikaruka. Mwambie Bwana ukanisaidie. Wewe mhuduma, wewe mtumishi, wewe mhuduma, mwambie Bwana, kweli huduma wangu nilianza vizuri, lakini leo na changamoto, ninatamani kukata tamaa. Mwambie Bwana, sitakata tamaa, maana najua unaenda kunisaidia, ninajua unanipenda, ninajua unaniinua, ninajua unanitakasa. Mwambie tu Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, ambie Bwana, ambie Bwana. Ni wakati wako wa kufunguliwa, ni wakati wako wa kufunguliwa. Ambia Bwana, ambia Bwana, ambia Bwana, ambia Bwana, unifinyange. Mwambie Bwana nipate nguvu mpya, mwambie Bwana nipate kibali, mwambie Bwana nipate uwezo wa kuendelea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waliokufunga wana uwezo, waliokutesa wana uwezo. Mwambie Bwana nisaidie. Hey, nimekuachia muda wa kuomba, sikutaka kuendelea sana. Nilitaka upate na wewe muda kumwambia Bwana, katika neno hili niunganishe nipate nguvu ya kuendelea, katika neno hili nipate uwezo, katika neno hili wewe kunisaidia. Hey.
Neema yako Baba, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako Baba, neema yako Baba, neema yako. Uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Baba, uwepo wako Baba, uwepo wako Baba. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono zako mbele za Bwana. Inua tu mikono zako mbele za Bwana. I can surrender unto you, Jehovah. I can surrender to you. I can surrender to you. Bartimayo anasema Baba, naweza nirehemu Yesu, naweza nirehemu. Nuru ya asubuhi haikutosha peke yake. Ilipofika mchana, unaweza sema Baba, bado ninakuhitaji. Inapofika jioni, unasema mimi ni mwanamke wa uchungu, sitaondoka mahali hapa Baba, maana watu wengi wamesema sitafika mwaka kesho, lakini ninaona Baba, sauti yangu ifike kwako, sauti yangu ifike kwako, kilio changu kifike kwako. Baba nisaidie, Yesu nisaidie, Baba nisaidie, Nabii nisaidie, watu hawatanisaidia, wachungaji hawatanisaidia, Yesu nisaidie, nabii hatanisaidia, Yesu nisaidie, Baba nisaidie, Yesu nisaidie, Baba nisaidie. Inawezekana, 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 inawezekana. Kusisitiza kwa maombi kunawezekana. Kusisitiza kwa maombi inawezekana. Kusisitiza kwa maombi inawezekana. Inua tu mikono yako tunapoomba.
Nataka utakatifu, nataka utakatifu, nataka utakatifu, niishi na Bwana. Nataka utakatifu, nataka utakatifu, nataka utakatifu, niishi na Bwana. Yesu, nataka utakatifu.
Nataka utakatifu, nataka utakatifu, niishi na Bwana.
Yesu, nataka utakatifu.
Nataka utakatifu, niishi na Bwana.
Oh, nataka unyenyekevu. Oh, nataka unyenyekevu. Oh, nataka unyenyekevu. Yesu, nataka unyenyekevu. Oh, nataka kunyenyekea. Baba, nataka kunyenyekea. Baba, nataka kunyenyekea. Baba, nataka unyenyekevu. Baba, nataka unyenyekevu. Oh, niishi na Yesu. Ubaya kwa ibada Yesu ondoa. Nisaidie tu. Ubaya kwa ibada Yesu ondoa. Nisaidie tu. Ubaya kwa ibada Yesu ondoa. Yesu ondoa. Yesu ondoa. Tembea pamoja nami. Yesu ondoa. Ondoa. Tembea na mimi. Ondoa. Yesu ondoa. Mikono. Yesu ondoa. Baba, tawala ya neno lako. Tawala mama wangu takase aliyekuja kwako Mungu. Baba, kama moyo wake ni mzito, Baba utamtawala. Tawala wanenaji ambao wanakuja nyuma, utawainua Yesu. Waimbaji mikononi mwako, ibada hii tunaiombea katika jina la Yesu, tumeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri.
Makofi mazuri, makofi mazuri. Katika jina la Yesu, piga Yesu makofi mazuri. Tupate praise mbili tunaposonga mahali pengine.